Naam, shukrani za dhati kwa Jalali kwa kuweza kutupea njema hali. Karibu kwenye video kali tunayo kijali, tunayo kubali yaliyo kweli, masuala sahili. Mie niite Farhan Ali. Leo tuko na moja wa wakubwa washikadau katika eneo hili. Kwanza mi nimeshindwa kushika jina la hii eneo ambalo wewe unalisimamia.
Kabasalo.
Tuambie. Kabasalo.
Yes. Hapa ndio hotspot of our enemies. But sisi kama maofisa wa polisi wa usalama tunang'ang'ana.
Naam, eneo la Kabasalo. Wendo.
Mi ndio senior kwa sababu mkubwa hayuko most of the time. And as you can see, my eyes are not resting. Now you can imagine the body. Yeah, I know, I know.
Naam, leo tumekuja kuangazia hili suala la kuweza kuleta uhusiano mwema kati ya wananchi na maaskari. Wananchi wengi sana wanateta kwamba nyinyi ndio wale ambao wanawanyanyasa wananchi. Unaweza lichukulia vipi swala hilo?
Kwa hivyo walikupea hizo maswali utuletee. Wewe ni mwanaume. Tumengoja mtu atatuuliza hizo maswali. Ni kweli wananchi na maafisa wa usalama kuna shida katikati, shida kubwa sana. Lakini shida ni nyinyi ndio mnaleta, nyinyi kama wananchi.
Sisi kama
Yeah. Kwa sababu nyinyi mnaamini askari ni mbaya. Sisi tuko sawa, tumevaa tu uniform, hatuna ubaya na mtu. Mkituona mnatoroka. Ati mtu nishaiona like right now because of corona mnavaa mask kwa sababu yetu.
Na nyinyi mnavaa kwa sababu ya?
Kwa sababu kuna corona.
Na wananchi wanavaa kwa sababu kuna askari.
Kwa sababu kuna askari.
Tupe scenario moja.
I remember kuna time tulikuwa Masalani. Masalani vitu sasa ni tofauti. Siku ya kwanza tulienda kuangalia kama watu wana observe mambo na corona nini rules vitu kama hizo. Masalani anagoo joogno. Meel maqaayadan ku jirnay maxaa maqlay maamo leed oo shan qaro isii maaska magaaladan ku aadahaa. Hapana, haifai kuwa hivyo. Mask ni yako. You don't share mask. Mask si nguo. Maxaa mask indha shareer miya? May, hufai kushare mask. Sanitizer, nakumbuka siku ya kwanza tulileta, unajua sisi tuko msituni. Kuna ofisa mwenzangu, sitaki kumtaja jina, mtoka hii upande ya Bungoma. Alikuwa anafikiria sanitizer ni mafuta. Unajua sisi askari tulizoea tukiwa msituni, kitu yote yenye italetwa na ndege ni chakula. That's what we know. Kumbe
Hiyo siku ndege kumbe ilileta sanitizer.
Mask ilibaki bura. Sasa jamaa akaficha box mbili ya sanitizer. Akawa sasa tukiwekewa chakula yeye anaenda. Yeye anaenda. Until akaanza kukojoa sanitizer yenyewe. Yes. Tukajiuliza nini mbaya, kufika kwa nyumba yake tumeona ma sanitizer ziliisha. In one month alimaliza sanitizer kama 50. Box moja ilikuwa ina contain 25 pieces.
Naam, ni vipi tunaweza imarisha uhusiano kati ya wananchi na maaskari?
Uhusiano ni nyinyi mwanze kukua watu wazuri, mkiona uhalifu mtuambie. Na najua wanaume wengi, sisi tumekuwa mpaka kwa bridge ya Garissa tukifanya kazi zamani. Mwanaume ana prefer shikwe na askari mwanamke kuliko sisi. Sijui kwa nini. Even you right now, askari mwanamke akikuuliza ID na askari mwanaume akuuliza ID, venye unatoa ni tofauti. Mimi hata unaweza pigana na mimi.
Inaweza kuwa ni kutokana na askari ambao ni wanaume huwa wanakunja sana sura kuliko wale wa wanawake.
Ni kweli yako, kwa sababu
Kwa sababu kama sasa nikipita bridge nilikuwa nimeambiwa na msichana, uhali gani, nisaidie na ID yako, lakini ingekuwa mwanaume wewe ungesemaje?
Mi hata ningekwambia ID. Kwa sababu hakuna haja mimi nikufurahishe na mimi ni mwanaume mwenzako.
Sasa unaona inaweza semekana kwamba ni maaskari kukuwa na sura kavu ambayo inasababisha wananchi walete ama kuzusha huo uhusiano mbaya.
Ile kitu mnasahau ni hakuna askari muhandsome. Ushaona askari sura mzuri?
Sura jinsi ambavyo unaongea na mtu, mawasiliano mema.
Tuko na watoto. Kwani hao watoto tuliwapata kama tumekasirika?
Hapana. Kwa training kiganja tulifunzwa kitu inaweza furahisha mwanaume ni ice cream.
Inaweza kuwa hivyo.
Mimi nashangaa mwanamke anakufurahisha aje?
Lakini jinsi ambavyo unaweka sura yako wakati unawasiliana na mtu huenda ika
Wewe sura yako na ya ID inafanana? Hapana. Kama mimi siofe yangu na ya ID ni tofauti. ID unapanga line, umechoka, unapigwa picha kama umekasirika. Ndio unataka kunionyesha. Another thing, wanaume msi expect tukipatana kwa barabara tutawabembeleza. Either mtoe ID ama tuvurugane. Kama mnataka kushikwa na mwanamke ni sawa. Kuna msichana askari siku nyingine alishika kijana, kijana akakubali ati nataka kulala ndani. Hata sijui alikuwa anamaanisha nini. Lakini mimi nikimshika ati oh, mask, mask kama sasa mimi sijavaa mask. Kama ni kuvaa mask umevaa hivi. Huwezi vaa mask hivi kama bra. We don't entertain that. Another thing, nyinyi wananchi mnakosea sana. Mkiona askari mnaona ni adui. Sisi tumevaa uniform kwa sababu yenu. Na niko na warning kwa hawa watu 31st December. Nimeona memes nyingi sana mkisema ati 31st sisi na askari mtutajuana. We are waiting. Garissa Police Station nimesafisha cell. Tutapatana huko. Kama unataka kuruka mwaka, rukia kwa nyumba yako. Curfew kama kawaida hiyo siku inaanza 6. Whether you like it or not. Watu wa Bulletin mrukie huko. Tangi peke yake ndo tunakubali kuna bash kwa sababu itakuwa birthday ya Huru. So unajua? That's the another reason. Askari venye nyinyi mnachukulia ndio venye tutawaweka.
Unaweza pia waambia vipi maaskari wenzako ambao huwa pengine wanashika watu bila makosa makuu yoyote?
Mimi kama askari
Huwa kila kukicha mnaekelea makosa.
naamini askari akishika mtu ni mtu ako na makosa.
Naam.
Because sisi tunashika mtu ni makosa. Hata sisi ni uniform. Mimi nikitoa uniform saa hii, of which I'm not planning, sitakushika. Lakini nikikushika inamaanisha uko na makosa.
Naam.
Lazima. Na kitu yenye watu hawajui ni sisi makosa tuko nazo. Tulienda training tufunze makosa. Hata kama huna, you have it. Kwa hivyo askari kukuambia uko na makosa, uko nayo.
Sasa hebu nipe makosa moja mimi nafanya.
Huna mask. Hebu mkono yako. Huja sanitize for 1 month. I know. I know.
Hivyo kabisa.
Already unaona sasa uko nayo. Wacha mafuta hata sanitizer hujapaka 1 month.
Lakini sijavaa mask kwa sababu nataka kupitisha ujumbe huu kwa njia iliyo safi.
Kumaanisha ukivaa mask unakuwa mchafu. Unaona already ushakosana na askari. Alafu sisi hatuchekangi most of the time. Yes.
Mbona?
Kwa sababu ni kazi. Ukivaa hii uniform ni bendera. Bunduki, uniform na barrier ya barabara ni ndo girlfriend zetu sisi. Most of the time we don't entertain nonsense. Yes. Naomba Mungu nipelekwe transfer Garissa County. Watu wa Alto watanijua. Watu wa Alto.
Kwa nini?
Hawa watu wamesumbua sana. Huro hana nini driving license. Anatoka Bulletin akifika hasa naona traffic anarudi kwa car wash ingine kwa hapo. Yes my friend, Huro walishaga Bulletin markaa kasoo tagto haas markaa ku aragto traffic waa laabani car wash geli waa soo bixi traffic arka car wash. Yo car wash tumeenda sana na uoshi gari.
Tunafunga hiyo kama.
Tunafunga hiyo car wash. In fact tutaweka maofisa hapo. Huna driving license na umesumbua watu. Yes.
Naam, na swala la mwisho ambalo litakuja kwako ni hebu tupatie siri moja ya maafisa wa usalama ambayo wananchi hawajui na mpaka leo hawajajua.
Na hamtawahi jua.
Naam.
Yes. Hiyo ni siri. Nafurahia venye ulisema ni siri.
Siri moja, unajua siri ziko nyingi.
Siri yenye moja nyinyi hamjui. Naogopa niwaambie alafu mwanze kucheka.
Utuambie siri moja kati ya thousands ambazo nyinyi mko nazo.
Siri moja tuko nayo sisi wote tunapendana. Huwezi fanya askari wawili wapigane. Hiyo hapana. That's why tukipatana na askari mwenzetu tunamwitanga crew.
Crew.
Yeah. Kama nyinyi watu wa university unajitanga comrades sijui oh.
Comrades,
Sasa yetu sisi ni crew.
Crew.
Mnaitana crew.
Signs za macho, ndevu na nywele.
Mnajuana.
Unaona kama mimi sahi?
Eh.
Yes, this is how an officer should look like. Yes. Ukiona mtu hivi na ndevu hakuna amenyoa, yes.
Mm.
Hata wasichana ni hivyo. Kuna wasichana askari ni kipara wote. Ma arkin?
Tupatie mfano.
Caasho kale beri joogto kipara waay. Carar markaas feri. Gabdhaha askarta kipara waay. Most of that wote.
Na wao wamefunga kichwa.
Si ndio?
Wamefunga
Maxaa jirtaa, maxaa la dhihi jiray taney? Ala ii sheeg. Tan cabaayadna ma ahe, cabaayadna hii juu, si ndio?
Shash.
Maishaash maaha magac kale, gundiinadna ma aha.
Mm.
Maxaa la dhahaa, magacay qabtaa.
Mm.
Adi waxa madax lagu xirtaa jirtaa mostly. Yes.
Wanafunganga hiyo. Naam, mwisho kabisa ungewasihi vipi wananchi kuhusiana na curfew?
Curfew, najua mnaomba Mungu itolewe, lakini hakuna curfew inatoka. Curfew hatutoi kwa sababu inaleta mambo mengi. Tukipatana na wewe curfew imefika saa 4 na dakika 1, tupatane na wewe nje. Either wewe ni daktari, wewe ni mwizi, ama wewe ni askari,
Mm.
ama wewe unaendeleza biashara ingine usiku.
Watu kama sisi pia tunakubaliwa.
Nyinyi watu wa reporters, kazi yenu watu wa udaku tunawaitanga hivyo by the way, watu wa udaku.
Mm.
So kumaanisha kama wewe si askari na wewe si mwizi na wewe si reporter na wewe si askari, sijui unafanya nini nje, hiyo ni makosa.
Mm-hmm. Mm. Naam.
Hata reporters kama hamna news,
Mbona mrande rande?
some of you mnaenda shukansi usiku mkitumia kadi, tunawajua, we know. Kama hamna news, kama uko na news utatangaza ukiwa hapo na sisi. We are there. We are always ready for the government. You have to work with us.
Naam.
Kitu ya kwanza ningewaambia, msiwahi ona askari ako na roho mbaya, ati tumekasirika. Hiyo ni kazi tunajaribu kufanya.
Mm.
Ile kitu hamjui ni leo, kwa mfano vita itokee tu Garissa, mahali mtatorokea ni kwa police station ya kwanza ni sisi. So msijifanye ati hamtupendi. You know, we know that mnatupenda, lakini ile kutuelezea ndio shida tu kidogo imetokea.
Mm.
Kama lazima tupendane, tushikane, tusukume nchi.
Naam. Naam.
Hata sisi ni kama nyinyi, kwa sababu ushai tuona sisi hata tupigangi kura. Ushai notice hivyo?
Mhm.
Sisi hatujuangi wanasiasa, hatutambui mwanasiasa.
Mhm.
We don't care about politicians. Sisi ni kama nyinyi. Hata nyinyi ndio mnatushinda, mna campaign. Sisi tunatumikia wananchi, hata si wanasiasa.
Mhm.
So ukipatana na pia askari akimkwambia weka gari kando, pia wewe usituone sisi ni Alex Mathenge bwana. Si ngoma yake tunaimba. Shotea mtu kitu ukiendanga. Otherwise utajipata uko ndani. Hapo ndio mahali tunakosania. Tumechoka kutumsema kwa jua, badala ulete kitu kidogo unatuambia huna makosa. Nani amesema uko na makosa? Lete kitu. Kama huna, obvious uko na makosa. Hiyo ni makosa. Navaa uniform kwa sababu yako alafu unilipi. What?
Si serikali nakulipa.
Mimi natumikia wewe. Hiyo ya serikali mimi nilitafuta. Mimi nikiwa Garissa na kulinda wewe, silindi serikali.
Lakini serikali kama haingekuwa ni sisi haingekulipa.
Unaona sasa venye unajibizana na mimi? Huna heshima.
Naam.
Already nimekuwa nimekuweka ndani. Ni kwa sababu ya kamera. Ningekuwa nimekukimbiza. That's how we argue. Tunakosania vitu ndo.
Naam, hapo ndo basi tutakuwa tukihitimisha gumzo na moja wa OCPD OCS sugu kabisa katika eneo la Kabasalo. Mpaka wakati mwingine.
We will also like to tell my Honorable Safia, unga iliisha. Na I think Royco pia hakuna. Mheshimiwa tutembelee kidogo tu. Chakula kidogo ni department. Mwenye alikuwa anatupikia amekuwa mgonjwa.
Ishamfikia.
Naam.
Naam, shukran. Hadi wakati mwingine, maasalam.